Mbaya sisi tumeanza na mashindano kabla ya hiyo dabi yenyewe, lakini tulikuwa tunaifahamu. Kwa hiyo kama timu iko tayari, management tuko tayari, uongozi uko tayari, mashabiki wetu, wanachama, wapenzi wa Yanga wako tayari, kwa sababu wanafahamu kwamba mchezo huu ulikuwa lazima uwepo. Na mchezo huu ndio mwanzo wetu sisi wa kuanza kuchukua yale mataji ambayo tulikuwa tumeyakusudia kwa msimu, kwa sababu msimu huu ili uanze unaanza na ngao ya jamii, unakwenda ngao ya jamii na taji, si ndio? Na sasa hivi tumeambiwa taji ni zuri, kwa hatuwezi kuliacha. Kwa tutaanza na hilo, alafu tutakwenda kwenye mataji mengine ambayo yatafuatia. Kwa hiyo so far sisi kama Young Africans tuko tayari na mashabiki wetu wanasubiri tu TFF mseme vituo vitakuwa wapi. Na kwa kawaida yetu sisi pale Jangwani tuna jengo zuri linaloonekana kwa rangi zake, limejitenga, lina nafasi kubwa, hata foleni ya watu kununua tiketi na kuwepo. Tofauti na sehemu zingine, ukisema kwenye makao makuu yao kuna mwendo kasi unapita nini, watu watashindwa kununua. Kwa hiyo tunaomba katika vituo mlete kituo pale, kwa sababu wana Yanga wanapenda kuja kuchukua vitu kiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo naamini mkitangaza vituo na hicho kitakuwepo, na wana Yanga wako tayari kununua tiketi kwa ajili ya mchezo huo. Tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa na kikosi imara ambacho siku hadi siku kinaendelea kuimarika kulingana na maendeleo ambayo yamekuwepo na jinsi ambavyo vijana wanafanya mazoezi. Lakini kabla hamjauliza swali tu niwaambie wale ambao mlikuwa mnawazungumzia zungumzia watakuwepo, watakuwepo nani? Watakuwepo siku hiyo, na tayari nimepokea ripoti asubuhi hii kutoka kwa matabibu kwamba na wengine ambao walikuwa wagonjwa wagonjwa wamekwisha anza mazoezi. Kwa hiyo msije mkashangaa yule ambaye alitungua goli siku zile la mbali kabisa, msije mkashangaa naye akawepo, kwa sababu nimeambiwa majeruhi wote wamekwisha ruhusiwa kuanza mazoezi pamoja na kikosi siku ya leo. Kwa hiyo sisi tuko imara, wanachama wapenzi wa Yanga kwa wingi, tiketi zitakapoanza kuuzwa tuchangamkie, tuujaze uwanja kabla ya wao kujaa, kabla ya wao kuanza kununua tiketi, maana wao watapata tabu sana kununua tiketi. Sisi tutakuja kununua tiketi pale makao makuu ya klabu au hapa TFF, unajua na hapa kutakuwa na kituo pia. Zaidi ya hayo niwashukuru na tuwapishe sasa wadogo zetu hawa nao wazungumze. Sisi ndio klabu ya kwanza kuzaliwa na hawa wakatoka ubavu wetu. Kwa hiyo nakushukuru kwa heshima kwanza ya kutambua ukubwa wangu na ukubwa wa klabu ya Yanga kwamba sasa ndo tuanze sisi kuzungumza yale ya kwetu. Mechi ya dabi, ukiachia pressure hizi zinazokuja huku nje mnazozisema, kwa wachezaji na kwa management, sisi ni mechi ya kawaida kama zilivyo mechi zingine. Kwa hiyo tunaamini ukubwa wake ni ule kwamba tunakutana na Simba na Yanga. Na nimetoka kuzungumza hapa, wachezaji wako vizuri kisaikolojia na walikuwa wanafahamu kuhusu huu mchezo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida sidhani kama kuna mchezaji ana pressure, na hatuhitaji kuzungumzia pressure, tunahitaji kuzungumzia maandalizi tuliokuwa nayo. Unakuwa na pressure kama hauna maandalizi au kama kuna kitu kimekushtukiza. Sasa unakuwaje na pressure katika hali ambayo unajua kwamba tulikuwa tuna dabi na ilikuwa ishapangwa tarehe 25. Kwa hapa tunachokizungumzia sisi ni labda niunganishe na swala la bwana mkubwa hapa, motisha. Motisha always inakuwepo, sio tu kwa mechi ya Simba. Labda kwa mechi ya Simba na Yanga inakuwa imebadilika, lakini motisha ipo, na tuhakikishie tu kwamba wachezaji wako sawa sawa na wako tayari kwa huu mchezo. Tukiwa Port Harcourt Nigeria, nilikuwa nazungumza nao baada ya mchezo wakati tunaelekea uwanja wa ndege. Akili na mawazo yao yote hapo kwenye mechi ya dabi kuhakikisha kwamba tunakuja kuanza msimu wa nyumbani vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo liko hivyo na wala hatuna pressure yoyote, na wachezaji wetu hawana pressure yoyote kwa sababu si mara ya kwanza kukutana na Simba. Ni mara nyingi tumekutana nao na tumewafunga mara nyingi zaidi. Na swali lingine La mwisho ambalo nje sitajibu maswali, maswali yote hapa hapa.
Swali moja la mwisho.
Karibu.
Okay, kumekuwa na maneno maneno yale ya kusema kwamba bado kikosi kinahitaji kuzoeana, wachezaji wanahitaji kuzoeana. Tayari Young Africans imeshacheza michezo kadhaa.
Tulisema kwamba hatuhitaji masuala ya kiufundi, hilo ni swala la kiufundi, hilo tutakutana na kocha, tunapanga namna ambavyo tutakutana na makocha pande zote mbili, wataweza kujibu hiyo.
Lakini nikwambie tu bana, hayo maneno maneno acha tu yaseme, so long as hajatoka kwa Yanga. Sisi wenyewe hatujasema kikosi hakina muunganiko, hakina nini, hakina nini. Kwa hiyo acha watusemee, lakini sisi kikosi chetu kiko imara na tunajitayarisha vyema kuelekea kwenye mchezo huo.
Naomba pia kumpa pole ya uchovu ndugu yangu Bumbuli. Najua ametoka Nigeria. Nimewahi kwenda Port Harcourt alipokuwa ni mbali kidogo. Kwa hiyo amekwenda amerudi, naomba pole, amerudi, safari ilikuwa sio ndogo.
Lingine niwapongeze Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, wameonyesha walichoonyesha. Matokeo labda sio mazuri sana, lakini ndio michuano ya Afrika ilivyo. Michuano ya Afrika haina kufluke. Kama una timu nzuri unakuwa na timu nzuri, lakini pia wakati mwingine unahitaji bahati. Kama bahati pia kwa upande wako na kitu. Kwa hiyo mwakani nadhani tutakwenda pamoja. Kwa pia nitumie nafasi hiyo kuwapongeza Azam FC pamoja na Biashara ya Musoma kwa kwenda kwenye hatua nyingine, kwa sababu mwisho wa siku haya ni mambo ya kitaifa na wote ambao tumeshika mashindano ya kitaifa ya kimataifa tunafanya hivyo kutetea bendera ya nchi yetu. Kwa hiyo nawatakia kila la heri Azam na Biashara kwenye hatua zinazofuata za mashindano ya kimataifa, ili baadaye tuendelee kulinda hizi nafasi ambazo tumezipata. Sasa kwenye dabi Simba iko tayari. Mara baada ya tamasha la juzi la Simba Day, wachezaji walikuwa mapumziko ya siku mbili, na leo timu inaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mechi yetu ya dabi, lakini pia na msimu unaokuja wa mashindano, kwa sababu baada ya dabi tunakaa siku tatu tunacheza na timu ya Biashara pia kwa sababu ni ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo haya sio maandalizi kwa ajili ya mechi ya Ngao ya Jamii, lakini maandalizi, tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya msimu wote ujao wa mashindano ya ndani na yale ya kimataifa. Kwa hiyo timu yote iko salama, hatuna majeruhi mpaka sasa, na tuna nafasi hii kuomba washabiki wa Simba ambao katika kipindi cha wiki tatu zilizopita wametuonesha vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwanza, kwenye Simba App Clifford tumeshazidi watu zaidi ya 120,000, watu ni wengi, na tuliwaambia ingieni, wameingia. Katika manunuzi ya jezi mpya za Simba tumeweka rekodi mpya ya mauzo ya jezi, na juzi katika Simba Day tumeona uwanja umejaa saa 7:20, tiketi zote zimemalizika, pamoja na kwamba siku moja nyuma karibu masaa 5:30 hakukuwa na tiketi iliyouzwa kutokana na shida ya ukosefu wa N-card, lakini bado saa 7:20 uwanja mzima tulikuwa tumeuza tiketi zote za kujaza uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kwenye mechi ya watani wa jadi, natoa wito kwa shabiki wa Simba tuendelee na utaratibu wetu ule, tukae tiketi mapema, twende tukatazame mpira. Kwa upande wa viongozi na benchi la ufundi tumepata muda mzuri wa maandalizi. Tumecheza mechi na Mazembe, tumecheza mechi na FAR Rabat ya Morocco, na mliona wakati pre-season pia tumepata mechi zingine za ndani ndogo ndogo. Kwa hiyo timu iko tayari, tunasubiri dakika hizo 90, na baadaye kama dakika zitakuwa hazitoshi zitakazoongezeka ziwe za penalti au kama kutakuwa kuna dakika zile 30 za nyongeza. Timu iko tayari. Hatuna pressure kwenye hiyo mechi. Tunatarajia kwamba kwa maandalizi tumeyafanya tuna uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri kwenye hiyo mechi, na hatupendi kuwapa pressure wachezaji. Nadhani wachezaji wa Simba na mwalimu wanajua cha kufanya, na tuko tayari Clifford, tuko tayari Bumbuli kwa ajili ya kipute cha Ngao ya Jamii. Kwa hiyo hao ndio machache, lakini kikubwa washabiki wa Simba tununue tiketi mapema kwa spidi yetu ile ile, kwa kasi yetu ile ile, na tuhakikishe kwamba wachezaji wetu wakiingia uwanjani wasijione wako wageni. Simba ndio mwenyeji katika mechi hii, kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kuonesha wenyeji wetu kwa kuja kwa wingi katika mechi ya watani wa jadi. Kwa hiyo nawakaribisha Jumamosi, nawakaribisha katika mechi ya watani wa jadi. Asanteni sana.